Baraka zinahimizwa zije Burundi.
Imigisha irasunikwa canke ishitswa ngize mu Burundi.
Na ni Mungu mwenyewe anahimiza
N'Imana irungika iyo migisha
kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, juu na chini.
iva hari iburasirazuba, iva mu burengero, iva mu bumanuko, iva mu buraruko, hejuru no hasi,
Bwana anahimiza.
byose birarungikwa.
Nasema Bwana anahimiza.
Imana nivuga ko igiye kubishitsa. Aya majambo yasubiremwo, nambo yavuga mu Kirundi canke mu Gishinwa, ariko yasubiremwo.
Sema nakataa udogo kuanzia leo.
Ngo ndanse agakengegwe,
Nakataa unyonge kuanzia leo.
ndanse kuba nyarucari,
Nitaongezeka
nzoba ihanga rikomeye
na nitakuwa hodari.
kandi nanjye nzoba umuhizi.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ngo mumukomere, mukomere amashi Imana.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Bantu b'Imana, Umwami Yesu ashigwe hejuru.
Hakika nyie ni watu wa ajabu.
Mwebwe muri abantu b'igitangaza.
Sijawahi kuona watu wazuri kama ninyi.
Sinari bwigere mbona abantu beza nkamwe.
Wavumilivu, wenye kiu ya neno la Mungu kweli kweli.
Abantu bihangana bafise inzara inyota y'ijambo ry'Imana vy'ukuri.
Kwa tunaongea na mchungaji Zakaria pale
Twariko turayaga n'umwungere Zakariya hariya
na Askofu Macharia,
n'umwungere Macari,
tukasema ingekuwa ni kule kwetu Tanzania au kule Kenya,
hama turavuga ati yaba hari iwacu Tanzania canke hari Kenya,
saizi ungekuwa na watu wawili tu hapa.
twari kuba turi abantu babiri.
Watu wa Burundi ni ajabu sana.
Aha mu Burundi rero ni igitangaza.
Mnampenda Mungu kweli kweli.
Murakunda Imana vy'ukuri.
Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni shujaa.
Bwira mugenzi wawe mwicaranye tuwe uri umuhizi.
Mwangalie usoni.
Murabe mu maso,
Mwambie ninamuona Yesu.
umubwire uti nabonye Yesu.
Mwambie umefanana na Yesu.
Umubwire uti usa na Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwanza nimshukuru Mungu sana
Ndashimira Imana cane.
kwa wale ambao tukuwepo pamoja jana. Ninaitwa Mchungaji Geoffrey Ayo kutoka Tanzania.
Babandi twari kumwe George, nitwa Mwungere Geoffrey ava hariya mu gihugu ca Tanzania.
Niko hapa kwa kumwakilisha askofu mkuu wa kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania.
Ndi hano naserukiye umwungere mukuru ava hariya muri Tanzania nk'uko bamaze kuvugira izina ryiwe.
Kanisa letu linaitwa Swedish Free Mission.
Ishengero ryacu ryitwa ni ishengero rya Pentekote ryidegemvya.
Kwa hiyo nishukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeona baraka nyingi na maendeleo makubwa
Ndashima rero ingene twaronse imigisha myinshi kandi tukabona iterambere rinini
katika mission hii ya Kayogoro.
muri iyi misiyoni ya Kayogoro.
Simjipigie makofi.
Ego murikomera amashi.
Zamani tulipookoka, mimi sijaokoka muda mrefu sana.
Igihe twari tucakira agakiza, je ntihaciye igihe kirekire nkijijwe.
Nimeokoka kama miaka 45 tu iliyopita.
Ni nk'imyaka 45 gusa irenganye.
Miaka 45 si mbali sana. Zamani zile tukiokoka tulikuwa tunasikia watu wakiokoka wanakuwa wahovyo hovyo.
Ico gihe tucakira agakiza, twumva bavuga ngo abantu bakiriye agakiza Baca baba abantu ataco bamaze, abantu batazi kwambara neza, abantu batiga, abantu batubaka,
hawajui kuvaa, hawasomi, hawajengi, hawaogi.
abantu batoga.
Basi sifa zilikuwa nyingi hivyo mbaya mbaya.
Amajambo yavuga kuri bo yari menshi kandi mabi mabi.
Tuliokoka tukiambiwa Yesu anarudi kesho.
Kandi igihe twakira agakiza batubwira ngo Yesu bucaza.
Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya jambo lolote la maendeleo.
Hama rero vyatumye adakora ikintu na kimwe c'iterambere.
Lakini kumbe si kweli.
Ariko ivyo bavuga bwabo ntikwari ukuri.
Hata kama Yesu anarudi kesho, bado tunahitaji kufanya vitu vizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Naho Yesu yoba azoze ejo, dutegerezwa gukora ibintu vyiza ngo twubake ubwami bw'Imana,
Kwa sababu Mungu wetu ni mzuri na ni Mungu wa maendeleo.
kuko Imana yacu ni Imana nziza kandi ni Imana y'iterambere.
Kwa hiyo heko kabisa kwa senior pastor wa kanisa hili. Heko, hongera
Ego, turabakeje
kwa maendeleo mazuri makubwa.
ku iterambere ryiza kandi rinini.
Ni mambo ambayo tulikuwa tunayaona kwenye zile dini kubwa kubwa zamani, sio kwa makanisa ya kilokole. Kwa hiyo mazingira kama haya yanamtukuza Mungu sana.
Hanyuma rero iterambere nk'iri rishira hejuru Imana gose.
Nilikuwa namuuliza missionary Benti jana, hao watu wamepata wapi wazungu wakawamwagia pesa nyingi hivi?
Na ejo namye mbaza umumisiyoneri Bengt, ndabaza nti mbega aba bantu bakuye hehe abazungu babafasha kugira iterambere nk'iri?
Akasema hamna hata senti 5 ya mzungu hapa.
Arabwira ati kibi nta muzungu arimwo, nta kuboko k'umuzungu kurimwo.
Ni kweli jamani?
Mbega n'ivy'ukuri bene data?
Simjipigie makofi makubwa.
None nimwo kwikomera amashi?
Kabisa kabisa kabisa.
N'ivy'ukuri mbwikomera amashi.
Kijijini ndani unakuta ukija umefunga macho ukatumbukizwa hapa utafikiri uko Bujumbura.
Hama waje uhumirije bakagukorokereza nko ngaha wovuga ngo ushitse i Bujumbura.
Kwa sababu hiyo nataka niseme neno la kinabii kwa kanisa hili.
Nagira mvuge nk'ijambo ry'ubuhanuzi kuri iri shengero.
Halo?
Muranyumva?
Inua mkono wako mmoja nikutabirie.
Tarika ukuboko kwawe kumwe hejuru.
Kwa nimeketi pale nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia zungumza maneno haya kwa ajili ya watu hawa uwatie moyo.
Hanyuma igihe nari nicaye ngaha aho inyuma numvise Mpwemu Yera ambwira ati aya majambo yabwira aba bantu kugira ngo abatere intege mu mitima yabo.
Isaya mlango wa 60 mstari wa 11.
Muri Yesaya igice ca 60 ku murongo wa mbere,
Isaya 60:11.
Yesaya 16 ku murongo wa mbere.
Neno la Mungu linasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Mbona mmeshusha mikono? Unapokea hilo neno la kinabii alafu utasema amen.
Mbe ubwo buhanuzi niba bwakiriye uvuge uti ame. Ni Yesaya igice ca 60 ku murongo wa 11.
Narudia tena.
Ndabisubiramwo.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Ngo imiryango yawe nayo izokwama yuguruye igihe cose,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ngo ntihazigera hugarwa ku murango canke mw'ijoro,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
ngo abantu bakuzanire ubutunzi bw'amahanga.
Sijui kama umeelewa vizuri hapo.
Sinzi ko mwahatahuye neza.
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa
Kugira ngo abantu bakuzanire ubutunzi bw'amahanga
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
n'abami bayo babashoreye.
Mstari wa 22.
Ku murongo wa 22.
Usichoke kupokea, wewe fanya hivi unapokea.
Yego wewe bandanya gutarika amaboko hejuru kandi mubandanye kwakira ayo majambo.
Neno la Mungu linasema mdogo atakuwa 1000
Ijambo ngo inkengerwa izovamwo 1000,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
kandi nyarucari azoba ihanga rikomeye.
Narudia, na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Ndabisubiramwo ngo inkengegwa izovamwo igihumbi.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake.
Ngo jewe Uhoraho nzobishitsa n'ingoga igihe cavyo kigeze.
Na mimi nasema kama mwakilishi wa mbingu,
Nanjye ndabivuze nk'uwuserukiye ijuru.
Burundi shetani amewaonea kwa muda wa kutosha,
Uburundi Satani yarabarenganije igihe kirekire,
amewakanyagia kwa muda wa kutosha.
Yarabahagaze ku gakanu igihe kirekire.
Huu ni wakati wa Bwana.
Iki ni igihe c'Uhoraho.
Narudia tena,
Nongeye kubisubiramwo,
huu ni wakati wa Bwana kwa Burundi.
iki ni igihe c'Uhoraho ku gihugu c'Uburundi.
Kwenye takwimu za mataifa wanasema Burundi ndiyo nchi maskini kuliko zote duniani.
Abanyamahanga canke ibihugu vyose vyo mw'isi bavuga ngo igihugu c'Uburundi nico gihugu cose gikenye ca nyuma mu mahanga yose.
Lakini nataka wote kwa pamoja tuseme tunakataa hiyo hali kuanzia leo.
Twese tuvuge tuti ivyo turavyanse uhereye uno munsi.
Mungu anasema nitayahimiza hayo,
Amen. Imana iravuga ngo ivyo nzobishitsa,
nitayahimiza.
ivyo nzobishitsa.
Baraka zinahimizwa zije Burundi,
Imigisha irasunikwa canke ishitswa ngize mu Burundi.
na ni Mungu mwenyewe anahimiza
N'Imana irungika iyo migisha
kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, juu na chini.
iva hari iburasirazuba, iva mu burengero, iva mu bumanuko, iva mu buraruko, hejuru no hasi,
Bwana anahimiza.
byose birarungikwa.
Nasema Bwana anahimiza.
Imana nivuga ko igiye kubishitsa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen,
Rama shaka yandarabuzai.
amen.
Ropo saka. Sema maneno haya, sema nakataa udogo. Tuko hapo hapo mstari wa 22, maana neno limesema mdogo atakuwa elfu
Ego. Ku murongo wa 22. Ku murongo wa 22 ni
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
ku murongo
Mimi Bwana nitayahimiza haya.
22 havuga ngo inkengegwa izovamwo igihumbi, kandi nyarucari azoba ihanga rikomeye. Jewe Uhoraho nzobishitsa n'ingoga igihe cavyo kigeze.
Sema kwa maneno yako ya Kirundi au ya Kichina au yeyote maneno haya.
Aya majambo yasubiremwo, nambo yavuga mu Kirundi canke mu Gishinwa, ariko yasubiremwo
Sema nakataa udogo kuanzia leo.
ngo ndanse agakengegwe,
Nakataa unyonge kuanzia leo.
ndanse kuba nyarucari,
Nitaongezeka
nzoba ihanga rikomeye,
na nitakuwa hodari.
kandi nanjye nzoba umuhizi.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ngo mumukomere, mukomere amashi Imana.
Sasa niende kwa haraka haraka kwenye maneno machache ambayo nilisikia moyoni mwangu kuyanena.
Ego, twagira ngo tuvuge amajambo makeya numvise ko ariyo dukwiye kuyaga.
Mungu akubariki sana Askofu Macharia
Ego, Imana iguhezagire mukozi w'Imana Macari
kwa mafundisho mazuri sana sana
ku nyigisho nziza nziza cane
yenye kutia afya ndani ya kanisa.
zizana ubugingo mu ishengero.
Na mimi nataka nijenge tu
Nanjye nagira ngo nubake
katofali kengine kadogo
nongere ko agatafari gatoya
juu ya maneno ya mtumishi wa Bwana.
ku majambo y'umukozi w'Imana yamaze kuvuga.
Fungua Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3.
Twagira ngo dusome mu gitabo cy'Ivyakozwe n'Intumwa igice ca 28 ku murongo wa 3.
Nicholas, dakika zangu zikiisha, gonga meza.
Ngo iminota yanje niyarangira campa ikimenyetso.
Nimepewa dakika 30 na nitazitumia kwa uaminifu.
Iyo minota bampaye ndagerageza kuyubahiriza mu bwizigirwa.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi.
Ariko Pawulo amaze gusenya umuganda w'inkwi arazikomanya, inzoka iva mu muriro imukomora ku kuboko. Mstari wa tatu tu au kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Mtume Paulo katika safari yake ya mwisho ya kimisheni
Intumwa Pawulo mu rugendo rwiwe rwa nyuma
anasafiri kuelekea Rumi
yarafashe urugendo aja i Roma,
na hatarudi tena.
kandi ntiyarugaruka, rwa rugendo rwiwe rwa nyuma,
Itakuwa ndio mwisho wa safari yake, maana baada ya hapo atanyongwa.
kuko mu nyuma yaho yarakwiye gucibwa izosi.
Alikuwa amefanya kazi kubwa sana huyu mwanaume.
Uyu mushinga naye yari yakoze igikorwa kinini cyane,
Katika safari hii ilikuwa na misukosuko sana.
kandi muri uru rugendo yahuye n'intambamyi nyinshi cyane.
Chombo chao baharini kilivunjika vunjika.
Ubwato bwabajana mu rugendo bwaramenetse.
Waliokoka tu kwa kushikilia mizigo na mbao mbao za ile meli yao.
Icabakijije nuko bumiye ku mizigo no ku mbaho z'ubwo bwato,
Walikaa kwa muda mrefu sana baharini wakiokoa maisha yao
kandi bamaze igihe kirekire mw'ibahari kugira ngo bakize ubugingo bwabo.
hadi wakafika kisiwa hiki kinachoitwa Melita.
Hanyuma rero bashikira ahantu hitwa Imerita.
Mstari wa pili anasema wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
Ku murongo wa kabiri avuga ngo abanyamahanga badebagura baratubukabuka bitangaje,
kwa maana waliwasha moto
kuko baducaniye umuriro,
wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyokuwa inanyesha, kwa sababu ya baridi.
batwakira twese kubw'imvura n'imbeho vyariho.
Walipofika Melita, wale wenyeji wa Melita wakawakaribisha,
Abo b'i Marita baragerageje uburyo bwose barabaha kaze,
wakawafanyia fadhili ambazo si za kawaida,
hanyuma rero babagirira imbabazi zidasanzwe,
kama vile ambavyo nyie watu mmetupokea na kutufadhili kwa namna ambayo si ya kawaida.
nk'uko namwe mwatugiriye imbabazi mukatwakira mu buryo budasanzwe.
Warundi ni watu wakarimu sana, tutapeleka habari kule nyumbani.
Kandi Abarundi muragira imbabazi cyane, izo nkuru tuzozijana hariya mu mihana iwacu.
Biblia inasema kulikuwa ni wakati wa baridi sana,
Bibiliya iravuga yuko ngo cari igihe kirimwo imbeho rwose,
na watu wamekaa kwenye maji kwa muda mrefu,
kandi abo bantu bari bamaze iminsi itari mike bari mu mazi,
kwa hiyo walikuwa wanatetemeka baridi.
bari batanguye guhinda agashitsi kubera imbeho.
Kisiwa chenyewe ni baridi sana.
Hama muri ico kiyaga hari hakanye cane.
Wenyeji wakakoka moto
Hanyuma rero abaho baca barabacanira umuriro
ili hao wageni waote ule moto,
kugira ngo abo bashitsi bote uwo muriro, ba imbeho ibaheremwo.
baridi itoke. Nasema na kanisa la Yesu,
Kandi mvugana n'ishengero rya Yesu,
ni wakati ambao
ni umwanya canke igihe
duniani kote
mw'isi yose
kanisa linatetemeka baridi.
isi rihindishwa agashitsi n'imbeho.
Sijui ni kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia na mambo mengine.
Sinzi ko bivana n'imbeho, tekinoloji, ubuhinga n'ibindi.
Kanisa limefika Melita,
Ishengero rigeze Imerita,
baridi
imbeho, imbeho mu buryo bw'impwemu.
ya kiroho. Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cane.
Nasema Mungu atusaidie sana.
Mvuze nti Imana idufashe cane.
Wale watu walikoka moto,
Abantu barota umuriro.
lakini Paulo
Hamwe n'ivyo Pawulo
akaona ule moto wa wenyeji
abona yuko umuriro w'abo bantu
unaanza kufifia,
utanguye kuzima, utanguye kuzima,
unaanza kuzimika, baridi inaanza kurudi.
imbeho iratangura iragaruka.
Paulo mwenyewe akaenda msituni
Pawulo nawe ubwiwe aca agenda mw'ishamba,
akakusanya kuni.
aca arasenya inkwi.
Mstari wa 3, Paulo alikuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni. Nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto Akamzongazonga mkononi.
Ku murongo wa 3 bavuga ngo ariko Paulo amaze gusenya umuganda w'inkwi arazikomanya, inzoka iva muri iyo zo nkwi imukomora ku kuboko.
Paulo hakungoja mpaka moto ufe moja kwa moja.
Paulo ntiyarindiriye ko umuriro uzima.
Tunaita Yesu anatafuta akina Paulo wa kike na wa kiume
Turakeneye Paulo, turakeneye Yesu ngo ahamagare ba Paulo abagabo n'abagore
ambao wanasema hatutasubiri mpaka moto wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa uzimike moja kwa moja.
batarindira ko umuriro wa Mpwemu Yera urinda kuzima mu ishengero.
Maana moto wa Roho Mtakatifu ukizimika moja kwa moja,
Kuko umuriro wa Mpwemu Yera urinze kuzima,
tutabaki na majivu ya dini.
tuzosigara turi nk'abanyedini gusa.
Dini ya Pentekoste itakuwa majivu tu
Mu ishengero rya Pentekote hazosigara abantu basigara amadini gusa, kandi amakara yirabura gusa,
na makaa meusi, haitakuwa na faida yoyote
amakara atakintu akimaze.
kwetu sisi na kwa mataifa ambao tumetumwa kwao.
Twebwe ubwacu tuzosigara ataco tumaze, no mu mashengero tuzoturungikwamwo naco tuzoyamarira.
Moto wa Roho Mtakatifu ndio unalifanya kanisa liwe hai.
Umuriro wa Mpwemu Yera niwo utuma ishengero rigira ubugingo.
Askofu ametufundisha juu ya neno la Mungu
Umwungeri yatwigishije ku ijambo ry'Imana, atwigisha no ku kamaro k'ijambo ry'Imana mu bakristo.
na faida ya neno la Mungu kwa Mkristo. Lakini ili neno la Mungu
Ariko iri jambo ry'Imana ribe rizima, rigira inkomezi no gukora
liwe hai, liwe na nguvu na kufanya yale yaliyokusudiwa, lazima lisukumwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
n'ivyategekanyijwe gukorwa. Ni ngombwa ngo risunikwe n'inkomezi za Mpwemu Yera.
Sema amen.
Vuga muti amen.
Yesu Kristo mwenyewe ni neno.
Yesu Kristo ubwiwe ni jambo.
Yesu ni neno.
Yesu ni jambo.
Anasema kwa Yohana 1:1 pale ukisoma, hapa mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu na kuendelea. Yesu mwenyewe akafanyika mwili akaja kwetu, ni neno.
Kandi amajambo yose twagiye dusoma ashingira intahe ko Yesu ari jambo, nawe nyene yaravyivugiye ko ari jambo.
Lakini huyu Yesu neno
Ariko ubu Yesu jambo
ilibidi aende abatizwe Yordani
yari akwiye kugenda akabatizwa muri Yorodani, aja mu mazi,
katika maji, na alipotoka kwenye maji
kandi abavuze kuva mu mazi menshi
pale pale akabatizwa na Roho Mtakatifu.
nawe acabatizwa na Mpwemu Yera.
Sema amen.
Vuga muti amen.
Kwa nini? Kwa sababu
Kubera iki? Kubera yuko we nka jambo
yeye kama neno alitumwa kwa kazi maalum
yari yakozwe, yari yanditswe ku gikorwa gihambaye kugira ngo acungure isi,
ya kukomboa ulimwengu, kuwaponya watu na mateso yao, kuwafungua wafungwa kwenye minyororo yao, kuwafungua watumwa kwenye magereza.
akize abantu ingwara zabo, ababoshwa ababohore mu minyororo yabo, abohora abantu bari nko mw'ibohero.
Alikuwa na kazi maalum,
Yari afise igikorwa gikomeye,
na Mungu akajua yeye kama neno
n'Imana irabimenya. We nk'ijambo
hataweza kufanikisha
ntiyari gushobora kubikora neza
lile kusudi alilotumwa, anahitaji nguvu nyingine kutoka juu.
ngo ashobore gushiza ibyo yatumwe gukora. Yari akeneye izindi nkomezi ziva hejuru,
Nguvu ya Roho Mtakatifu ikaja juu yake
inkomezi za Mpwemu Yera ziza kuri we
kwa mfano wa hua.
mu ishusho y'inuma.
Yesu akatoka pale amejaa Roho Mtakatifu.
Yesu ava muri ayo mazi yuzuye Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu akamuongoza kwenda jangwani kuomba Mungu.
Mpwemu Yera amurongora kuja mu bugaragwa gusenga Imana.
Kwa nini maombi yanapungua kanisani leo?
Kubera ko amasengesho yabaye make mu ishengero uno munsi,
Kwa nini maombi yanapungua kwenye nyumba za Wakristo leo?
muri amasengesho yabaye make mu nzu z'abakristo,
Tumebaki na sala tu za Baba yetu uliye mbinguni.
dusigaye tugira amasengesho ku rurimi gusa, tubwira Data wo mw'ijuru.
Mwisho tutaanza kuhesabu salamu Mama Maria,
Nka ba bandi bavuga ngo ndakuramukije Mariya, umuntu agaca aryiryamira.
alafu tunalala. Maombi yanapungua
Amasengesho yaragabanutse.
pale moto wa Roho Mtakatifu unaanza kupungua pale Melita.
Amasengesho agabanutse rero n'inkomezi za Mpwemu Yera nazo zica zigabanuka.
Mashujaa wa maombi wako wapi?
Abahizi mu masengesho bariho.
Wale wamama walikuwa wanalia makanisani usiku kucha,
Aba bagore barara basenga mu ishengero ijoro ryose.
wale wa baba ambao wakilala kwa tumbo masaa 5
N'aba bagabo nyene basenga, basenga.
analia machozi na makamasi ili mbingu zifunguke,
Bakarira amosozi kugira ngo amajuru yuguruke.
wanaoteswa na shetani waachiliwe huru.
Satani bareke babe bidegemvya.
Baada ya kutoka kwenye maombi ya siku 40,
Yesu araguma amasengesho mu minsi 40.
Biblia inasema Yesu akarudi na nguvu za Roho.
Bibiliya ivuga ngo Yesu agira inkomezi zo mu buryo bw'impwemu.
Ndipo akaingia mijini na vijijini,
Aca agenda mu bisagara no mu mihana, agenda mu misozi no mu biyaya,
milimani, mabondeni, ishara na miujiza na maajabu
ibimenyetso n'ibitangaza
zikifuatana na lile neno, neno ambalo ni Yesu mwenyewe.
bigenda bikurikirana rya jambo, Ijambo ryari Yesu bwiwe.
Amejaa nguvu za Roho Mtakatifu na mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zinafuatana pamoja naye.
Yari yuzuye inkomezi za Mpwemu Yera n'amavuta ya Mpwemu Yera n'inkomezi z'Imana hanyuma zigumana nawe.
Hili ndilo jambo ambalo tunalihitaji kama kanisa.
Ibi rero nivyo dukeneye mu ishengero ry'uno munsi.
Kanisa la Burundi mmebakiza nafikiri miaka kama 9 ifike miaka 100.
Ishengero ryo mu Burundi ririko riregereza hafi imyaka 100.
Kule Tanzania Swedish Free Mission tumebakiza miaka 7.
Twebwe hariya muri Tanzania twatanguye nk'imyaka 7 inyuma.
Tufikishe umri wa miaka 100.
Habuze nk'imyaka 7 ngo dushikane imyaka 100. Gome.
Kwa hiyo ni kanisa ambalo baba yangu mzazi
Jewe data mvyara aracariho,
bado yuko hai. Ana miaka kwenye 90 sasa hivi.
ari nko mu myaka 90 gutyo, 92 canke 93.
92, 93. Zamani wakati akiwa kijana,
Igihe yari akiri umusore,
ukimwona ni pande la mtu limeenda juu, ni pande kubwa la mtu.
Umubonye yari umugabo nyene ashitse munini,
Kabla hajaokoka enzi hizo,
ntiyari bwakira agakiza.
alikuwa akichafukwa pale kijijini,
Yari akiri umunyavyaha nyene hariya mu mihana, ashavuye.
akikasirika. Alikuwa na uwezo wa kushika mti
Yashobora gufata nk'igiti agifatishije ukuboko kumwe,
kwa mkono mmoja, anang'oa mti mzima,
hanyuma agaterura nk'igiti kininiya
anapita kijiji chote,
akagitwara ari mu gisagara cose, akagenda akubita abagabo bose bo mu mihana.
anapiga wanaume wote wa kijiji, wanatoroka wake zao, wanakimbilia vichakani, wanatoroka wake zao
Abagabo bagora abagabo bagora abagore babo,
kwa sababu mwanaume amekasirika,
kuko umugabo yari yashavuye
anapiga kweli kweli.
akabakubita by'ukuri.
Akitembea kishindo kinasikika kijiji kizima.
Ariko aragenda mu mihana, abanyamihana bose barahindura, baragira ubwoba,
Alikuwa anaogopewa, ana nguvu.
baramutinya. Yari afise inkomezi.
Leo hii miaka 93,
Uno munsi amaze nk'imyaka 93.
ni juzi nimemnunulia wheelchair.
Oui.
Wheelchair ile kiti ya kusukuma.
Ni muri iyi minsi namuguriye ka kantu kamwe tumwe bita chaise roulante.
Amekuwa amenyong'onyea,
Yaronze, yarabaye muto muto, umunyantege nke,
hawezi kutembea hapa na hapa.
ntashobora kuva ngo yikure ngashike nkajya.
Hata akiangalia watoto wanauliza, wewe ni nani?
Niyo abonye abana canke abantu bakiri bato, harabaza ati: "Mbega wewe wowe urinde?"
Akili imechoka,
Nta bwenge bukwiye agifise.
misuli imenyauka,
Imitsi yaramaze kugabanuka.
ule ujasiri haupo tena,
Bwa bushizi bw'amanga yari afise ntabwo agifise, kuko imyaka imaze kuba myinshi.
kwa sababu miaka imeenda. Kanisa la Kayogoro
Kanisa ryo mu Kayogoro, shengero rya Kayogoro,
kama kanisa la Free Mission kule Tanzania,
nkera ririya shengero ryari iwacu muri Tanzania, Free Mission,
tumeshakuwa vikongwe,
turamaze kuba nk'abatama n'abatamakazi,
ni kizee,
rirashaje.
tunasukumwa kwa wheelchair.
Bategerezwa kutusuguma cyangwa kutugenda kudufasha gutambuka.
Pepo zikija kanisani zinaimba na sisi.
Imiyaga mibi ije mu ishengero irimbana natwe.
Wagonjwa wakija wanarudi na magonjwa yao.
Abagwayi baje ngo basengere basubirane inyuma indwara zabo.
Wenye mizigo ya mashida na matatizo wakija wanarudi nayo.
Abafise imitwaro n'ibindi bibaremereyeyo baje babisubirana inyuma.
Liko wapi kanisa la Yesu
Mbega ishengero rya Yesu riri uno munsi,
ambao ni mwili wa Yesu Kristo hapa duniani?
ari wo mubiri wa Yesu Kristo ngaha mw'isi?
Biblia inasema Paulo hakutosheka na ule moto,
Bibiliya itubwira ko Pawulo uwo muriro yabonye ko udahagije,
akaenda kukusanya mzigo wa kuni.
aca agenda gusenya umuganda w'inkwi.
Sema mzigo.
Vuga ati: "Umuganda."
Sio vikuni vidogo vidogo vya kupikia chai.
Oya, si nka twa dukwi duto duto two guteka icayi.
Yule mwanaume alikusanya mzigo.
Yagiye asenya inkwi z'umuganda.
Baba ingia porini, mama ingia kichakani, kijana ingia msituni, okota kuni za kutosha.
Amaze kwinjira mu ishyamba, ewe mukenyezi niwinjire mu gisaka, ewe rwaruka niwinjire mu ishyamba, senya inkwi zihagije,
Tuchochee moto ndani ya kanisa, tuchochee moto ndani ya huduma, tuanze kuona karama na vipawa vya Roho Mtakatifu vikitenda kazi.
usubire ucane umuriro mu ishengero, usubire ucane umuriro mu ibanga ryawe, usubire kubona ingabire za Mpwemu Yera. Kora igikozi, gikora igikorwa.
Mapepo yakifika kanisani yaishie mlangoni au kwenye geti la uwanja wa kanisa.
Impwemu mbi zishitse mu ishengero Ziherere hariya ku muryango, ziriba zirinjira mu ishengero.
Yesu siku moja alipoona kanisa lake limepoa,
Yesu umunsi umwe amaze kubona ishengero ryiwe ko ryamaze igize intege nke,
ukisoma katika kitabu cha Luka
ubisomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ca 9,
nafikiri mlango wa 9, Yesu akaona
Yesu aritegereza avuga ati
wagonjwa wanakuja wanaombewa masaa mengi hata hawaponi.
Umurwayi akaza akamusengera amasaha menshi ntaruhakira.
Watu wanakuja na shida wanarudi nazo na huzuni.
Abantu bakazana ingorane z'imibabaro bakazisubirana inyuma badatabawe.
Akawaambia wanafunzi wake wale mitume,
Aca abwira abigishwa biwe za ntumwa,
kuna kitu hapa hakiko sawa
hari ikintu kitameze neza ngaha muri iri shengero ryacu, tugende tujye ku musozi
ndani ya kanisa letu. Twendeni kwenye mlima tukatafute tena nguvu za Mungu,
turondere inkomezi z'Imana,
tukamtafute uso wa Bwana tena,
tusubire turondere ukuboko k'Uhoraho,
ili watu wa Mungu wakija wafunguliwe,
kugira ngo abantu b'Imana nibaza bagende babohowe,
wapokee majibu ya maswali yao haraka.
baronke inyishu ku bibazo byabo bihuta.
Akajitokeza Petro, Yakobo na Yohana, watatu tu.
Ajana Petero, ajana Yakobo, ajana na Yohana, batatu bonyene.
Wale wengine wote wakabaki kanisani,
Abandi bose basigara hariya mu ishengero, bagenda babandanya amiga, babandanya amiga yabo, basengera abagwayi,
wanaendelea na ibada, wanaendelea na ibada, wanaombea wagonjwa, wanafanya taratibu tu
bakabikora uko ku rutonde,
za mazoea kama walivyozoea.
Bagakora muri kamenyere.
Wagonjwa wanaletwa, wanaomba, wanaomba masaa masaa masaa.
Umurwayi akaza bakamusengera, bakamara amasaha bamusengera.
Baada ya imefika jioni,
Hageze nko ku mugoroba,
Biblia inasema kule kule mlimani au pale walipokuwepo kwenye maombi,
Je mvuga hariya ku musozi, aho bari mu masengesho, ba bandi bane, Yesu, Petro, Yakobo na Yohana.
wale wanne, Yesu, Petro, Yakobo na Yohana, kule kukatokea mlipuko,
Hariya rero haba ikintu gikoretse,
kwa sababu walikuwa na kiu, walikuwa na hasira.
kuko bari bafise inyota, bari bafise ishavu,
Kwa nini kanisa linapoa?
ngo babona ko ishengero rifise intege nke, inkomezi z'Imana zitaboneka muri ryo,
Kwa nini nguvu za Mungu hazionekani? Vurugu ndani ya familia, ndoa zinapasuka pasuka, vijana wanaharibika haribika, mabinti wanaharibika haribika, maisha yanakuwa hovyo, heshima ya kanisa imeondoka.
ingo zigasambuka, aho urwaruka rukononekara, abigeme bakononekara, mu bugingo nyene atatumaze, Icubahiro mw'ishengero cari cahavuye, baca barashavura.
Walikuwa na hasira. Yesu na wale watatu wakaenda wakamlilia Mungu asubuhi mpaka jioni.
Yesu n'ababandi batatu baragenda bihanganira Imana, barira Imana gushika ku mugoroba.
Jioni
Ku mugoroba
nguvu za Mungu, wingu la Mungu likashuka.
inkomezi z'Imana, igicu c'Imana kiruruka, babona Eliya,
Wakamuona Eliya, kaona na manabii wengine
babona n'abandi bavugishwa n'Imana,
kwa maono mchana, wakasikia sauti ya Mungu kwa mara nyingine tena.
bumva ijwi ry'Imana, baryumva ukundi.
Baada ya muda mrefu,
Inyuma y'umwanya muremure
wingu la Mungu likawashukia.
igicu c'Imana kirabururukira,
Hawakuweza tena kusimama, wakaanguka chini wote.
ntibaguma aho bahagaze, bose bagwa hasi,
Wakasikia Bwana akisema nao, Mungu akiwainua tena, Mungu akiwapa neema nyingine tena kwa upya.
bumva Imana ivugana nabo, Imana ibashira hejuru, Imana ibagirira ubundi buntu.
Petro akasema, hapa hatutoki tena, hapa ni patamu sana, maana tuko karibu mno na Mungu sasa.
Petero avuga ati ahantu ntidukwiye kuhava, ahantu hararyoshe rwose, aha turi kumwe ni hafi y'Imana,
Tunasikia raha na joto la Roho Mtakatifu.
turumva ko Mpwemu Yera ari
Tujenge vibanda hapa hapa, tusirudi kule wamepoa.
aha, twubaka insago. Bariya bari bakiri muri ya mbeho.
Yesu akawaambia, hapana, twendeni,
Yesu aravuga ati oya, turagenda,
twendeni tu, maana tumetumwa kwa ajili ya hilo.
oya turagenda ko bimeze nabi bimeze gutya.
Waliposhuka kule chini, Baba mmoja akamkimbilia Yesu, akamwambia, afadhali umekuja, hawa wanafunzi wako wametuchosha sana tangu asubuhi.
Hama baramanuka Hasi. Hama rero umwe afata Yesu aramubwira ati vyari bikwiye, abigishwa bawe abo baraturembeje rwose, baturuhije kuva mu gitondo.
Kijana wangu ana mapepo
Umwana wanje agwaye ibisigo,
ya kifafa na madhaifu,
Byamuteye intege nke,
anamwangusha angusha kwenye moto na kila mahali.
vyama bimutera kugwa mu muriro n'ahandi.
Nikamleta kwa wanafunzi wako hawa wasiweze.
Ndamuzana kuri abigishwa bawe, baragerageza barananirwa.
Hilo neno huwa linaniuma sana. Hilo neno huwa linaniuma sana nikisoma.
Iryo jambo rirambabaza cyane iyo ndarisomye.
Huyu baba mpagani kabisa
Uwo muntu w'umupagani atizera yazanye umurwayi we mu rusengero,
ameleta mgonjwa wake kanisani, anashtaki kwa Yesu.
acaza kurega kuri Yesu.
Hao wameshindwa wanafunzi wako, wamemsukuma sukuma tangu asubuhi
Abigishwa bananiwe, bamye basuguma gusa basunika kuva mu gitondo,
na kutemea mate na ya Pentekoste,
bancira ko amata ya Pentekote,
wameshindwa.
bananiwe.
Yesu akasema, yuko wapi?
Yesu aravuga ati uwo muntu ari hehe?
Mleteni.
Muzane.
Kabla hata hajafika kwa Yesu, yale mapepo yakamwangusha chini, yakaanza kutabiri.
Atarashika kwa Yesu, ya miyaga mibi mutura hasi, atangura kuvuga.
Yesu akawaambia, mwacheni, nendeni zenu.
Yesu aravuga ati nimumuvemwo.
Yule mtoto akafunguliwa pale pale.
Aca muvamwo muri ako kanya.
Wanafunzi wake wanamuuliza, sasa sisi mbona hatukuweza?
Abigishwa rero baramubaza ati mbega none twebwe ko turabishoboye?
Wewe unalo jibu kwa nini hawakuweza?
Nawe urashobora kwishura n'icyo.
Na mimi ninalo jibu kwa nini hawakuweza.
Ni uko wo kwishura nabo ngo vyabananiye.
Wale waliotoka mlimani wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ba bandi bavuye rero hariya mu misozi baza buzuye inkombe za Mpwemu Yera, ntivyabasavye umwanya muniniya.
Haikuwachukua muda mrefu. Paulo anasema alipoweka zile kuni tu kwenye moto,
Paulo aravuga, Paulo amaze gushira inkwi mu muriro, haca havamwo inzoka icimwizingirirako ku kuboko.
na nyoka akatoka akamzongazonga mikononi. Hebu nikwambie, kuna manyoka mengi sana yanatesa watu kule nje na huku ndani.
Nagira ndakubwiye ko ari inzoka z'uburyo bwinshi cyane. Inzoka zizigirije abantu hanze no ngaha nyene, inzoka z'indwara,
Manyoka ya magonjwa, manyoka ya stress, manyoka ya umasikini, manyoka ya kutokufanikiwa, manyoka ya wachawi, manyoka ya warogi, manyoka ya washirikina,
inzoka z'amastrese cyangwa uruhagarara, inzoka z'ubukene, inzoka z'ukutagira umugisha, inzoka z'abarozi, inzoka z'abagira amangetengete, inzoka z'uburyo bwose, izo zirazigirije abantu.
manyoka ya kila aina yanatesa watu. Lakini ule moto wa Paulo alipouchochea, nyoka hakuweza kustahimili.
Ariko wa muriro wa Pawulo amaze kuwatsa, inzoka ntiyashoboye kwihanganira uwo muriro.
Tufike mahali kanisa la Yesu, manyoka waanze kuhangaika, wachawi huko mitaani na vijijini waanze kuweweseka, waanze kukimbia.
Wewe ushitse ahantu hari ishengero rya Yesu, abo inzoka zigatangura kuhagarara, abarozi bihana, abatangure kugira uruhagarara, batangure kwiruka.
Kwa nini?
Kubera iki?
Moto umewaka tena, tumechochea tena, magonjwa yaame, matatizo yaondoke, amani irudi.
Kuko umuriro wasubiye kwaka ubugira kandi, umuriro wasubiye kuza, ingwara zimuke, ingorane zimuke, amahoro agaruke, umuriro wa Mpwemu Yera.
Moto wa Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa Roho Mtakatifu, tamani kujazwa nguvu tena.
Wifuze kuzuzwa Mpwemu Yera, wifuze kuzuzwa inkomezi.
Umebatizwa kwa maji, batizwa tena kwa Roho Mtakatifu.
Warabatijwe, warabatijwe mu mazi menshi, usubire kurabatizwa, usubire ubatizwe n'Mpwemu Yera.
Usingoje muda mrefu.
Nturindire igihe kirekire.
Yesu hakungoja muda mrefu.
Yesu ntarindira igihe kirekire.
Baada ya kubatizwa kwenye maji tu, akahitaji pia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amaze kubatizwa mu mazi gusa, yari akeneye kubatizwa muri Mpwemu Yera.
Paulo akamtukusia yule nyoka kwenye moto.
Iyo nzoka rero Pawulo acayiterera mu muriro.
Watu wakasema huyu atakufa saa yoyote, atakufa saa yoyote.
Pawulo avuga ati umwanya uwari wose inzoka irapfa.
Paulo hajafa.
Pawulo nta
Watakutabiria kufa saa yoyote, lakini hautakufa.
ariko baramubwira ko aza gupfa,
Utaishi mpaka uyasimulie matendo makuu ya Mungu, kwa sababu amekuita kwa kusudi lake hilo.
wewe ntuzopfa, uzorindira ibikorwa bihambaye by'Imana.
Wakamshangaa.
Abantu baratangara,
Mwisho akasema, huyu sio mtu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu.
abantu baravuga ati uyu si umuntu asanzwe, uyu si umuntu asanzwe, uyu ni Imana.
Ninatamani ufike muda watu wa mataifa wakija kanisani waseme hili si kanisa tu, tunamuona Mungu hapa uso kwa uso, tunamuona Mungu ndani ya mchungaji huyu, tunamuona Mungu ndani ya wakina mama.
Ndifuza yuko kuko wogera igihe abantu b'abanyamahanga baje mu ishengero bakavuga ati isi ishengero risanzwe, aha twabonye Imana amaso ku yandi, turabona Imana muri uyu mwungere w'ishengero, Imana turayibona mu bakenyezi, Aba si abagabo basanzwe.
Hawa si wa baba wa Kawaida. Tunaona miungu hapa kwa sababu nguvu za Mungu zimeshuka.
Aha turabona ko harimo Imana, kuko inkomezi z'Imana zururutse.
Maandiko yanasema pale kwenye kisiwa, yule mkuu wa kisiwa alikuwa na baba yake
Ivyanditswe bivuga ngo Pawulo ari muri ubwo ari muri ayo mazi, yari kumwe na se,
ana homa na anahara, anaharisha.
yari afise inyonko, aracibwamwo, Acibwamwo Mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Hizo homa za kiroho sema zishindwe kuanzia leo.
Izo nyonko zo mu buryo bw'impwemu vuga zineshwe mu izina rya Yesu.
Jiambie mwenyewe, nakataa homa za kiroho.
Wewe ubivuga ubwawe, abari uvyivugira ubwawe, zihave mu izina rya Yesu.
Paulo akaenda akamwekea mikono
Pawulo acagenda arambika ibiganza kuri uwo murwayi, uwo mukenyezi.
yule baba, yule baba, homa ikaachia pale pale,
Iyo nyonko icirakira,
kuhara kukaisha pale pale.
nuko gucibwamwo bica birakira.
Tunasema kuhara kwa wapagani kuishe kwa jina la Yesu.
Gucibwamwo kw'abapagani guhere mu izina rya Yesu.
Wanaoharisha kwa kulewa mapombe, kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, kurogaroga, huko ni kuharisha. Kanisa lina mamlaka ya kustopisha na kusimamisha hayo matendo ya kishetani katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ntukeneye kuja muri ba baganga bariya bakamenyi, ivyo ukwiye kubihagarika mu izina rya Yesu.
Nisikie mtu anasema amen. Wengi waliposikia kwenye kisiwa
Abandi rero bamaze kuba rero kuri ico kiyaga,
wakaleta wagonjwa wao, wenye shida, wenye matatizo ya kila aina kwenye nyumba ya Publio,
baca bazana abagwayi babo, abafise ingorane kanaka, abafise ibibaremereye by'uburyo bwose, ku nzu ya Publiyo,
yule mkuu wa kisiwa.
wararongoye ako karere,
Kwenye nyumba ya mkuu wa kisiwa
we yararongoye ako karere,
ikawa ni kambi ya maponyaji.
Ihaba rero nk'ikambi yo gukira indwara,
Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu wa Mungu pale aliyejaa nguvu za Roho.
kuko bari bazi ko ari umuntu w'Imana yuzuye inkomezi za Mpwemu Yera.
Wakaponywa wote.
Abose baje barakira indwara zabo, kandi ivyanditswe bivuga ngo
Na maandiko yanasema wakatuheshimu kwa heshima kubwa.
bakaba barabubaha, bazotwubaha, batwubahe gose,
Wakatuheshimu kwa heshima kubwa.
baratwubaha gose.
Kanisa litaheshimiwa kama tutakuwa tayari
Ishengero nitarizo icubahiro. Ninde yiteguye none kugira ngo yitange, agire inyota,
kujitoa, kuwa na kiu na hamu, kupanda milima kwa nguvu, kuomba na kutafuta uso wa Mungu ili anyeshe tena mvua za Roho Mtakatifu,
kuja ku misozi, kugira ngo agende gusenga arondere mu nyonga h'Imana, kugira ngo yambare inkomezi za Mpwemu Yera,
ili neno lake lipate nguvu tena,
kugira ngo ijambo avuga risubire rigire inkomezi,
watu wakija wapate majibu yao, na heshima ya kanisa itaendelea kuinuliwa,
abantu nibaza baronke inyishu ku bibazo vyabo, kandi icubahiro c'ishengero kizobandanya kuja hejuru, kandi n'icubahiro c'abakristo kizobandanya kuja hejuru.
heshima ya Wakristo itaendelea kuinuliwa. Na maandiko yanamalizia pale kusema tulipokuwa tunaondoka, Paulo anasema tulipokuwa tunatoka,
Kandi ivyanditswe birangiza bivuga yuko ngo igihe twavayo, ni Pawulo avuga ngo igihe twahava,
wakawafadhili, wakawakusanyia
babagirira impuhwe, barabakoraniriza
kila walichokitaka, wakaondoka na mizigo ya baraka.
ico bifuza cose. Abahava rero bafise rero imitwaro,
Walikuja wakitetemeka Melita,
baje bava i Marita bahinda agashitsi,
wanatoka na mizigo ya baraka.
bahava bajanye imitwaro y'imigisha.
Ninatamani usiendelee kutetemeka kiroho.
Ndifuza yuko ntubandanye guhinda agashitsi mu buryo bw'impwemu.
Fika mahali Roho Mtakatifu awake ndani, matendo makuu yatendeke, heshima ya kanisa irudi, ndipo milango itafunguka.
Hamagara, hamagara Mpwemu Yera yake muri wewe, ibihambaye bikoreke, icubahiro c'ishengero kigaragare, imiryango izokuguruka,
Tutatoka, si tunatetemeka tena, tutatoka na utajiri na mali mengi kama Israeli walivyotoka Misri, kama vile Israeli walivyotoka Misri.
ntawazosubira guhinda agashitsi, uzohava n'ubutunzi bwinshi. Nk'Abisirayeli igihe bakira hariya muri Egiputa,
Kibali cha Mungu kilikuwa juu yao
ikiganza c'Imana cari kuri bo,
mpaka milango ya Wamisri ikawa wazi kwa ajili yao.
mbere n'imiryango yo muri Egiputa irabugurukira,
Wakaingia wakachukua kila walichokitaka.
barinjira batwara ivyo bifuza vyose.
Biblia inasema fedha,
Bibiliya iravuga yuko ifeza, bakira amazahabu, bakira ivyambagwa, impuzu,
fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua mavazi, wakachukua vyombo vya kila namna, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, bata.
batwara ibikoresho by'uburyo bwose, inka, intama, impene, inkoko, imbata.
Kwa nini?
Kubera iki?
Kibali cha Mungu kilirudi.
Bari bafise ikiganza ciza c'Imana.
Ninasema kibali cha Mungu kirudi kwenye kanisa la Burundi.
Nagira ngo ikiganza c'Imana kigaruke mw'ishengero mu Burundi.
Ropo saka yanda raboza.
Haleluya.
Kibali cha Mungu kirudi sasa.
Ikiganza ciza c'Imana kigaruke.
Sema napokea kibali.
Vuga ati twakira ikiganza ciza c'Imana.
Sema napokea kibali.
Tinakira ikiganza ciza c'Imana.
Sema napokea kibali.
Avuga ati ndakira ikiganza ciza c'Imana.
Mwambie Mungu nijaze tena nguvu zako, nguvu za Roho wako Mtakatifu.
Imana ati ndakeneye inkomezi zawe, ndakeneye mpwemu wawe yera,
Baridi iondoke.
imbeho yimuke.
Endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Yesu, Bwana niko hapa, nisitoke kwenye mkutano huu kama nilivyokuja, nisitoke nikitetemeka.
Ubandanye kubwira Imana, ubandanye kubwira Imana. We bandanye kubwira Imana ati nkuko naje muri iki gikorane sinzosubira inyuma uko naje.
Hebu sema, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana.
Ubandanye kuyaga n'Imana.
Yuko hapa kwenye mkutano huu.
Imana iri ngaha muri kino gikorane.
Mbingu iko wazi kwa ajili yako.
Ijuru riruguruye ku bwawe.
Mungu yuko tayari kukubariki.
Imana iriteguye kuguhezagira.
Mlango wa moyo wako ufunguke,
Kumbura umutima wawe ntiwuguruye.
ili baraka zilizokusudiwa kwa ajili yako
Inkomezi ziri ku bwawe, izo nkomezi rero zitahane.
uondoke nazo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru.
Mana, turagushimira,
Asante kwa sababu uko pamoja na sisi.
urakoze kuri kumwe natwe.
Asante kwa ajili ya maandalizi ya ajabu ya mkutano huu.
Ikoraniro rirateguriye integuro nziza gitangaza.
Watumishi wako usiku na mchana
Abakozi bawe ku murango no mw'ijoro
wamehangaika kuandaa
byarateye uruhagarara bategura kuri uyu musozi rero, kugira ngo abana bawe,
mlima huu ili watoto wako tuje tukutane na wewe.
kugira ngo tuze guhura nawe.
Fungua mlango mwingine, e Baba, kwa ajili ya kanisa lako.
Subira wugure rero inzugi, ugirishe ubwishengero ryawe.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo tena, huisha misuli iliyolegea, huisha mwili wako Yesu.
Mpwemu wa yera, Mpwemu yera, nugaruke. Subira ugaruke. Mubiri wawe usubire wikanguro Yesu.
Tuondoke kwenye kuchoka, tuondoke kwenye uzee, huisha maisha yetu
Ukure uburuhe, ukure ubutama. Urabe ugira icyo ukoze ku bugingo bwacu Mu gwaruka.
kama vijana. Maana umesema wakungojeao wewe
Abakurindiriye.
watavikwa nguvu mpya,
Wavuze ko abakwiteze bazoronka inkomezi nshasha,
watapaa juu kwa mbawa kama tai.
bazoguruka kisha amabanki gukuma.
Naona wanaume wanaopaa juu kwa mbawa hapa.
Hariho abasore bari hano,
Naona akina mama, mabinti na vijana
ndabona abakenyezi n'ugwaruka n'abigeme
ambao wanakungojea katika mlima huu,
nabo barakurindiriye kuri uno musozi.
watatoka na nguvu mpya,
Bazosubirana inyuma inkomezi nshasha, bazokwiruka ntibaruhe,
watakimbia hawatachoka, watatembea kwa miguu hawatazimia,
bazogenda n'amaguru kandi bazogira intege nke, kuko mpwemu wawe yera
maana Roho wako Mtakatifu atakuwepo kututia nguvu.
azobaza akabaha inkomezi.
Kwa jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa dunia.
Mu izina rya Yesu, umwami n'umukiza w'isi.
Na mtu mmoja aseme amen.
Umwe wese avuga ati amen.
Shangilia Bwana tena kwa makofi yako.
Musubire mu mukomere amashi, mukomere amashi Imana.